Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Rigathi sio mtakatifu.
Helen, I choose to disagree with you in some of the things you have said here. Even you, let's take for example, today you are employed in a company and you come to that company very new. You understand? Yes, Gachagua has been in the government for so long. Let's agree. But he was a new person to become a deputy president. You understand? You go into the company where you are secretary of that company, you start finding out there is some things which are happening in that company. You are not going to raise alarm at that time. You are going to sit and watch and try to warn the people inside and try to do everything to stop until ikuwe ngumu ndio wakutoe. Wakisha kutoa, wanakutoa kwa sababu moja, because you tried to stop them. You tried to raise your voice. You tried to do everything possible to stop them. I will tell you one thing. Have never seen a deputy president who is vibrant, who is working, who is everywhere for mwananchi like Gachagua. We have seen many of them, Saitoti, kina Kalonzo, kina nani, they are all confused. But let me tell you something. When Gachagua was in that government, the only person we saw is Gachagua. We never saw the president. We saw Gachagua. Kulivyokuwa na mvua zinanyesha sana, tulimwona Gachagua. Akakuja, akaleta mabrangeti, tukamwona huku kwa njaa anakuja na chakula, lakini kwa sababu anajulikana yuko na rais, lazima amwekee heshima. Anasema rais amemtuma, na tunajua wazi Ruto was nowhere to be seen. He kept covering for Ruto. Na kuna mambo alikuwa anakataa ndani, na akakataa na akamwambia what you are doing it's not good. Kama hangekuwa abishani na Ruto na hakuna kitu anabishana na yeye huko ndani, angekuwa impeached, angenyamaza ili yeye apate yale yake, kama vile Ruto alivyofanya wakati wa Uhuru. Ruto alijua Uhuru is slaughtering people. Na right now I'm asking questions because wale watu ambao walikuwa wanatupwa kwa hizo river is the same pattern ambao tunapata sasa. So ndio maana nilirudi nikauliza, was the government of Ruto the one who are doing this ama we had a different person? Ruto saw everything that Uhuru was doing, lakini alikaa hapo kando akanyamaza, akaacha Wakenya wakaumia. Na ndio Uhuru akasema siwezi kumimpeach kwa sababu nikimimpeach sheria inasema tuende sote nyumbani, wacha nimwache akule kamshahara kake. Kwa sababu Ruto was not interested kuprotect Mkenya. Ruto was there for his own interest. And the people who have interest, they will keep bowing down until their interests are met, hata kama wanaona nani anauawa. But that is not Gachagua. Gachagua was impeached. Na hii story ya kushindaga mkisema Gachagua ni mkabila, my friend, hata mimi nikija hapa kwetu kwa Wagiriama, nitaongelesha watu wangu wa Ugiriama. Nikienda Ukambani, nitaongelesha wakina mamangu na Kikamba. It's not illegal to use your mother tongue. It's not illegal to use your own mother tongue. Tafadhali Helen, stop misleading Kenyans. Stop misleading Kenyans, portraying that Gachagua is tribal. Nyote mnajua walipoenda katika hii government, walienda na percentage. Shares. They were into shares. Kila mtu aliambiwa, oh, umeleta shares ngapi, we can form the government. Amason Kingi akapatiwa share yake. Gachagua akapatiwa share yake ya Mount Kenya. CS wa mining sasa yuko ndani amepatiwa share yake ya watu wa Mombasa. Kina wengine wa Lamu, sijui Lamu ni nani ameenda kubuild government kwa sababu hakuna kwa national government ambaye amepewa share. Aden Duale ameenda na share yake, alipeleka wa Somali na kura za Northeastern. So when they talk about their region, first thing, it was not about Kenyans. You need to put this one thing right. When they went into that government, it was not about Kenyans, the whole Kenya as whole. It was our region. Mimi nilikuletea nini kutoka my region? Nilikupatia kura milioni 4. What are you going to give my people? Umenielewa? Ugatuzi. So Gachagua was defending his people according to the shares which have been brought. And by the way, Gachagua has been the honest politician we have seen. Ni vile sisi wa Kenya tuko ignorance.
Gachagua nakumbuka akimake the first speech katika kanisa, akiambia watu the government is into shares and if you are not on the table of your shares, stop complaining. Nyi mko huku nje na democracy nini? Kenya will always be a tribal country. Inaanza kwa kitambulisho yako, kwa fomu yako ya kujaza kazi, mpaka kwa marriage. Na sahii tumeenda pia tuna divide in religion. Saa hizi Islam, us we are divided in so many categories. Nendeni mkaangalie, kuna Sunni, kuna Shia, kuna nani. Unaulizwa wewe ni kabila gani, umetoka Kwale. Kenya is a tribal country. Hii story ya kusema hatutaki tribalism, hiyo ni story mtaleta kama ile katiba tuipitishe. So Helen, stop portraying Gachagua to be something he's not. Gachagua was only there to defend the interest of Kenyans and the interests of his region. Kwa sababu walimuingiza Ruto wengi. Huku kwetu Coast, by the way, kura tunazopata huku ni za wabara. Mijikenda wetu hawapigi kura. Hiyo ni kitu inajulikana. Nenda ukaangalie kwa IEBC. How many votes tunaleta na ni kina nani wanapiga kura? Ni wale wale wa bara. Na wacha nikushangaze, mnasemanga Wakikuyu ni wa kabila. Walipokuja huku Coast hawajaform welfares kama Wajaluo. Hawajaform welfares. Kikuyus are here in Mombasa, born here, the citizen of this county. But they don't have welfare to represent themselves. They wake up every morning of the vote. They vote for our own people here in Coast region. This profiling which has been going around Kenya, profiling Kikuyus, eh? Mpaka nimeona Boni Khalwale is tweeting that the drug peddlers are Kikuyu, kina Wairimu, kina nani, kina nani. You need to stop profiling Kikuyus. You need to stop creating enemy for Kikuyus. It's not right. It's not right. Just because they have been working hard and putting their house in order, hawajaambia kaunti zingine msiput house in order. Nyinyi mko na politician wenu huko. Mumekatazwa na nani kuongelewa na wao? Ni nani ule amewakataza? I don't like this at all. I don't know where Kenyans are taking us with Kikuyu. Boni Khalwale is here tweeting that Kikuyus, they are the most peddlers. Where did you leave the Coast region? Tuko na kina Fatuma huku. While the CS which have been appointed in the government, the drug tycoon, they are two. Why are you leaving out the rest? We have two CS who are drug cartels. And why are we trying to profile one tribe? Let's stop hating Kikuyu, because I don't like it. Whenever I pass in every post, I see Kikuyu this, Kikuyu that, Kikuyu this. They did not force you guys. They did not tell you not to take care of your counties. They did not tell you not to secure your tribe. Twendeni Ukambani. Twendeni Ukambani, twende tukatengeze tribe zetu. Piteni huku Mombasa tutengeze Mijikenda wetu. Twendeni Northeastern. Wasomali wamesimamisha watu wao. Come on guys, leave Gachagua alone. Leave this man alone for once. Leave him alone, my friend.
Rigathi sio mtakatifu. Was he not in office wakati farmers walikuwa wanapewa fertilizer imewekwa mchanga and other shady deals? Si alikuwa kwa hiyo ofisi? Mbona angeanza kuropoka that time? You are only of use right now because kibwagizo yenye tulikuwa nayo before you fumble yesterday was Ruto must go. There is a further audience, there is a wider audience apart from Mount Kenya. Okay? Kiswahili or English was the language to be used during that address. Unataka Mpokot kama huko penye niko akusikia aje and you're talking Kikuyu? This was unifying Kenyans, not Mount Kenya. Tunajua ni nyinyi mko na kura. It's okay. Secondly, there is something you said na ikaanza kusound ni kama you are using sympathy. Ile design we are woke, we won't follow you blindly. Hiyo tutakwambia ukweli. And thirdly, the whole political class, including Gachagua, was rotten. It's still rotten. It's just that whatever you're voicing right now is supporting the only thing that the revolution is against. Pilato. Aende, because he's choking everything. Hii Senator Methu, Wamuchomba, Thang'wa, I thought nyinyi ndio mmekaribia Wamunyoro. Na msipomwambia, I will go there and tell him straight up.
We can't cover mistakes by the use of sympathy or by the use of addressing one part of the country. Kenya ni kubwa bwana.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.